Mimi nadhani kwanza wale wanaowasema vibaya Mzee Nyerere na Mzee Karume, nadhani ni kukosa adabu tu. Wazee wale wametufanyia makubwa sana nchi hii. Mzee Karume ndio ameongoza mapinduzi yani. Hey, maana ndio ameongoza mapinduzi baada ya Waafrika kwa miaka mingi huko kuwa wanapiga kura, wanashinda wao, lakini wanadhulumiwa. Mwishoni Waingereza wale wakala njama na sultani wakatoa uhuru 1963, wakatoa uhuru kwa Waarabu, wakamwachia sultani pale aendelee kutawala mpaka Waafrika wale wakafika mahali wakasema bwana sasa imetosha, mpaka wakafanya yale mapinduzi. Kwanza yenyewe kwa kweli, kwa mtu kama yule aliyejitolea kiasi hicho mpaka amefikisha ukombozi wa Zanzibar, kwamba kwa kweli kufikisha mahali kumsemea maneno ya ovyo, mimi nasema ni kukosa adabu tu. Wengine hawa tuwache hivyo hivyo walivyo tu, dunia yenyewe itawafundisha. Mzee Nyerere jitihada kubwa aliyoifanya ya kulijenga taifa hili, ametuachia taifa katika mazingira, katika changamoto nyingi. Nyinyi mnakuwa na nchi na makabila 120 wa dini mbalimbali, ametuacha wamoja, tuna amani, tuna utulivu, na misingi aliyotuachia ndio inayotuongoza, iongoza viongozi wote mpaka sasa, na naamini itaongoza viongozi wanaofuatia. Na siku tukapata kiongozi akatoka kwenye ile misingi, utaona nchi itakapovurugika. Sasa mtu akifika mahali akiona viongozi hawa hawana maana na anatumia lugha chafu, mimi nadhani tu ni huruka ya watu wengine ambayo huna namna ya kufanya. Tuache walivyo, dunia yenyewe itawafundisha.